Salam kutoka Dar es Salaam. Ni mchezo wa mtoano mkondo wa pili kutetea nafasi ya kubaki ligi kuu, KMC dhidi ya Mbeya City. KMC na Mbeya City wako katika jezi nyeupe, wenyeji wa mchezo ambao ni KMC wako katika jezi nyeusi ikiwa na mabaka ya kijivu hivi. Mbeya City katika uwanja ambao kumbukumbu yao si nzuri sana wanapokutana na KMC katika matokeo. Baraka Gamba Majogoro ni sehemu ya wachezaji ambao wameanza katika kikosi cha kwanza leo. Je, atakuwa na mchango gani siku ya leo? Yeye ndiye ambaye alisababisha mkwaju wa penalty pale Sokoine ambao uliifanya KMC kupata bao la kufutia machozi katika kichapo cha mabao 2-1 alichokipata mbele ya Mbeya City. Ni handshake ambayo inafanyika hapa live bila chenga. Hawa ni waamuzi ambao wanakwenda kutafsiri sheria 17 za kabumbu leo. Omar Mdoe atakuwa katikati. Hapa poi, hapa poi. Itakuwa vipi? Hiki ni kikosi cha wenyeji KMC ambacho kimeanza siku ya leo. Mvuyekure hayupo hata bench, vivyo hivyo kwa Pasco. Huyu ni Jamhuri Kihwelo. Kitu kinachoafikia Mubiru Abdallah. Karibu sana Uhuru Stadium, karibu sana Dar es Salaam, jambo Tanzania. Ni KMC dhidi ya Mbeya City. Uwanja umebendi kwa muda. Tumbukizwa ndani ya box, cheza leo. Ni Darwesh Saliboko save. Anawaambia Mbeya City karibuni sana. Hapa ndio pale pale ambapo mara zote mmekuwa mkipata maumivu. Anakwenda kufurahia na mashabiki wa KMC, lakini wanachukuana wakikumbushana kwamba bado hatujamaliza. Darwesh Saliboko save ilipambanishwa na Ali Ramadhani Juma. Hakuwa na iana mahesabu yake. Darwesh Saliboko save akautuliza mpira kwa kichwa chake katika mwelekeo ambao umeenda kuwa ni mtihani kwa Lameck Kanyonga. Ni mzuka na furaha iliyoje kwa mashabiki wa KMC. Zile thank you huenda ikawa welcome back pale Chamazi, tumbukiza mpira ule, lakini anaucheza vizuri Mbeya City. Imefika kwa Mlengwa, imewekwa pembeni kwa Kenneth Kunambi, tumbukizwa cross ndani ya box, anaitokea Nurdin Abarola, ameucheza mpira ambao unakwenda nje, ni kona. Ng'ondia giza cross ile inakamatwa kiulaini kabisa na Nurdin Abarola. James Pigodi Msuva ameituma pasi ndefu kumtafuta Kiakala. Mwamuzi anapuliza kipenga kwamba ni foul kwa free kick. Kama watakuwa na upigaji mzuri na kutumia vizuri nafasi ambayo wameipata hii. Richardson Sebastian Ng'ondia, yule mkuu wa idara ya habari pale Yanga, Ali Kamwe, anasema kama maishani mwake ingetokea na kuwa kocha. Sixtus Sabilo top scorer, bao 9, naweza kala 10. Sabilo kinagonga ukuta ule. Richardson Sebastian Ng'ondia anaipambanisha, lakini ilikuwa ni offside. Pambanisha ndani ya box, Baraka Gamba cheza mpira ule, Lameck Kanyonga. Nafasi nyingine tena KMC anajaribu kuitengeneza. Deogratias Anton Kulu amerejesha kwa Awesu Ali Awesu. Oh, chukua nzuri. Awesu anaweka kwenye njia. Darwesh Saliboko kutwa kwenye offside. Kama sheria ya linesman isingekuwepo, ilikuwa ni hatari tupu hapa. Ilikuwa ni offside, clear offside. Mpira kwenye umiliki wa Kenneth Kunambi, nyunyuza cross ile, cheza vizuri, lakini mwamuzi anapuliza kipenga, anaambia weka hapo, kuna foul imefanyika. Yuko pale Ali Ramadhani Juma, tumbukiza ile ndani ya box, bado hatari inanukia kwa Mbeya City, lakini mwamuzi ashapuliza kipenga. Hapana, poeni kwanza. Sintofahamu inatokea hapa, mgogoro umezuka kidogo. 21 pale Sokoine ikaisha bila bila. Nafasi nyingine kwa George William Makanga, toa cross lakini apishana nayo Saliboko. Wanakupa kumbukumbu ya draw ambazo wametoa, lakini ilikuwa ni shambulizi analifanya KMC hapa, akapishana nayo Darwesh Saliboko save. Imenaswa mpira Deogratias Anton Kulwa. Deogratias George William Makanga KMC wako serious na mchezo, ushindi wanautaka. Kevin Sospeter Kijili ingiza cross, Awesu! Wanachojaribu kukifanya KMC ni kuendelea kuidadisi ticket ya Mbeya City kwenda Kigoma. Wanakwenda kucheza around the corner. Trip to Kigoma is coming from Mbeya City. Lakini namna yoyote ya kuifanya iwe kweli ni kuhakikisha anashinda mchezo huu. Huwa mnakutwa na wakati mgumu mno dhidi ya KMC. George William Makanga akaipenyeza kwa Sospeter Kijili. Awesu Ale Awesu kwa maufundi ya hali ya juu mno. Tazama hii, akafinish, alichagua engo tu, wapi aweke mpira ule. Linakuwa ni moja kati ya mabao mazuri mno kufungwa katika hatua hii ya playoff. Jamhuri Kihwelo anasema yes, bravo, bravo. George Josephat Sangija acheza mpira ule. Mwamuzi anasema Tariki Seifu Kiakala amechezewa foul. Tariki Seifu Kiakala aliwahi kucheza Biashara United zamani, lakini pia amewahi kucheza Deccan FC ya Misri, na ndio ilikuwa timu yake ya mwisho anaicheza kabla ya kwenda Yanga. Nani ataupiga? Sangija, gonga Sangija kwa wachezaji wao. Hapa ni mwendo wa haipoi. Umeonga pakubwa, umekula padogo, ndo hao bwana. Kule kule Mbeya. Huyu mwamba ana hisia kali sana. Sasa ni mshabiki wa KMC ama Mbeya City? Tumeacha mwenye vita ile. Awesu Ale Awesu amemchukua Awesu Ali Awesu akiwa hana mpira na kadi ya njano na kwenda kwake. Kumbukumbu ya kula kadi nyekundu ilikuwa ni kupigana dhidi ya Young Africans katika mchezo wa ligi kuu. Aliingiza mguu hata kwa Ali Ramadhan Juma toka huku kucheza kwa Pononga, hawana cha kufanya, hata majadiliano hakuna. Pengine wanaona tatizo liko wapi, ni kama hawaoni chochote. Busara zake zinasubiriwa kukamilisha dakika 45. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Atakwenda nje 6-2 Sabilo, lakini pia atakwenda nje ni Jamal Dulas. Ndio maana tizile umbali unaweza ukasikia ni mashabiki wa Mbeya City au scoreboard ni 2-2. Bado nayo Kevin Sospeter Kijili kwa Daruesh Saliboko save. Mwambungu Baraka Majogoro amecheza ndivyo sivyo. Ken Ali Mwambungu, inakuwa ni faida kwa Mbeya City. Hapo wachezaji wanauliza kadi tu kwa mwamuzi, vipi, zipo hazipo? Omar Mdoe kadi ya njano iko mkononi na Ken Ali Mwambungu ndiye ambaye anazawadiwa. Yupo chini Richardson Sebastian Ngondia, lakini boli linaendelea. Hey, ipo shughuli hapa. Yuko chini ya Awesu Ali Awesu pia na David Mwasa ameingia katika kadi ya njano ya mwamuzi Omar Mdoe. Hey, namna ambavyo aliingia ilikuwa ni very very dangerous. Haikuwa salama, bado imo bwana. Awesu Ali Awesu fanya pressing ya nguvu, lakini amechezewa ndivyo sivyo. Daruesh Saliboko save, amesimamiwa vilivyo na mazingira. Ni kweli amekaba vibaya, lakini kuna mazingira namna alidondoka Saliboko. Mabadiliko yanafanyika, Frankie Kobela anaingia kuchukua nafasi ya Hassan Nasoro Maulid. Imewekwa kwenye njia Tariki Seifu Kiakala, kibendera cha line 1 kiko juu, ni clear offside. Tariki Seifu Kiakala Alikutwa kwenye offside. Ni hofu, wasiwasi na mashaka katika bench la Mbeya City. Haya, Richardson Sebastian Ng'ondia. Richardson Sebastian ingiza mpira ule unaukataa. George William Makanga ameucheza ile. Ule msimu 2019-20. Julai 26. Awesu Ali Awesu. Hey. Mchezo wa mguu mchezaji hapa Frankie Kobela. Hey, kama amenisikia vile Melis Medo, huyu ni kocha Dodoma Jiji yuko hapa. Tayari KMC washafanya maokoto yao mpaka sasa. Bado Mbeya City. Bado nafasi leo Ng'ondia. Hey, lakini kipenga kilikuwa kimeshapulizwa. Hey. Nonga anasema vipi pale? Ungeweza kuhisi hawawezi kuinuka, ilichezwa namna hiyo. Kobela akamsetia Richardson Sebastian Ng'ondia, lakini kipenga cha mwamuzi kilipulizwa. George William Makanga atakwenda nje. Haya ni Kenny Ali Mwambungu ameweka kwenye njia na imefika kwa Darwesh Saliboko, save. Darwesh Saliboko! Ni goal kick. Alishainuka Khalid Adam kushangilia, aliwachanganya kama anatoa pass pale wasipotarajia kapiga, lakini Lameck Kanyonga. Nafasi leo ilikuwa nafasi ambayo mpira kukaa vema tu mguuni kwa Tariki Seifu Kiakala, na anajilaumu kweli kweli. Paul John Nonga alishainuka baba paroko, mwamba anayafuta kabisa yale, anaona tatizo ndipo lilipoanzia. Wanatafuta kila kitu ambacho anahisi kwamba kinapelekea mpira kupatwa na upofu. Frankie Kobela anasafisha lango la KMC. Ali Ramadhani Juma tumbukiza mpira ndani ya boksi kule, anakaa vizuri Mbeya City na ukanisho ile volley. Hey, imekuwa ni goal kick hatari sana. Noma huku kumewaka sana, na hivi ndivyo ambavyo majukwaa huwa ya mashabiki. Dakika 2 zimeongezwa za kuthibitisha nani anakwenda Kigoma kucheza playoff ya tatu. Asimpe faida Abdul Hilal Hassan. Paul John Nonga amekuwa na mguu mbaya katika karia ya ukocha. Kenny Ali Mwambungu. Naam, ni rasmi, KMC tutawashuhudia msimu ujao 2023-24 katika msimu wa ligi kuu, lakini hii ni ticket ya Mbeya City kufunga safari na kuelekea Kigoma kucheza playoff ya pili, kuona ni namna gani anaweza kasalia ligi kuu. Nurdin Balora kwa kina kabisa namshukuru Mungu wake kwa kile alichokipata. Lameck Kanyonga amenyong'onyea mno akikubali mabao mawili kwenye lango lake na kuifanya Mbeya City kupoteza mchezo huu. Hana raha kabisa, imekuwa ni siku ngumu katika maisha yake ya kazi leo. Wanakwenda kucheza playoff ya pili Mbeya City, haikuwahi tokea namna hii. Full time statistics ni hizi hapa. Mashuti ambayo yalenga lango ni matatu kwa KMC, hakuna shuti lililenga lango la Mbeya City, ambazo zimetokana na burudani ya dakika 90 iliyofanyika hapa. Ilikuwa ni playoff ya ligi kuu, KMC 2 Mbeya City 0.
Azam TV, burudani kwa wote.